Guys, allow me to laugh. Mniruhusu nicheke juu guys, aki I'm sorry kwa kucheka juu mimi mniruhusu nicheke kwa sababu nilikuja hapa nikasema vizuri. Kuna watu wamejipika, kuna waganga wamejichemusha. Mmeona nyungu ile wanajichemushanga, madawa inakuanga always ready. Unajua hata kitu nafanya nicheke sana ni Charles. Charles amekuwa kwa Chorea na Bravo. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Ilikuwaje Charles hata hakukumbuka kitu yoyote, hakukumbuka vitu zenye watu hufanya huko? Guys, mniruhusu nicheke maana Charles naye na bunduki. Sasa sijui alikuwa anashoot wapi. Alienda kushoot mganga ama alikuwa anaenda kushoot msitu? Guys, mwenye atanitusi anitusi, mi niko very ready. Cause nikijaribu kuimagine, hawa watu waliambiwa vizuri, kama ni kuenda kule, make sure mmeenda na pastor. Wameacha apostle nyuma, wameacha Pastor Nancy, wanarudi kwa mganga mwenye aliroga Freddy. Mi sijui kama walikuwa wanafikiria unaenda kucheza kalongo. Anyway, sasa walikuwa wanaendea bunduki. Bunduki wameendea ni gani? Imefika huko ameacha ingine, Charles ameacha simu. That's why unaona apostle hata anasemanga hao watu ni vichwa ngumu hawasikii. Guys, mni forgive. Kama unajua najua wengi mmecheka, but mimi mngeacha tu nicheke. Juu unarusha aje mawe kwa mzinga? Wamejipeleka wakaenda kurusha mawe kwa mzinga. Guys, it's like sasa mimi sasa nimeamini Charles. Juu kulingana na venye mambo imeenda, sasa kuna venye nimeamini Charles. Charles mwenyewe amekuwa kwa waganga, but it's like amesahau kulikuwa kunaenda aje. Then design amerogwa, washukuru tu ni ile dhabihu walitolea Fred. Lakini kama ingekuwa hiyo dhabihu, hao watu wangekuwa confused vibaya sana. Juu kama ni umesema mbele kuzuri, safari, yani akili ilienda kukua safi mbele wakiendanga. Walienda kukua wazima wakiendanga mbele mbele, mbele kuzuri. Na watu mimi nilijua wanaenda kurogwa, maana kuna mtu alikuwa ananiambia huyu nani, niache kuaminia watu waganga sana. Maana Charles anaweza lipua tu mtu ama mzee anyongwe. Bunduki hata sijui, mumeona design imeenda. That's why mnaamini kuna nguvu, waganga wako na nguvu, wakati wanajitolea dhabihu wako na nguvu. Kama mjapata apostle ama pastor ambaye anaweza vunja zile nguvu zao, basi anaweza kuangamiza. Au wameenda huko na nguvu za ugali, ugali na mseveve. Guys, Dave amenichekesha. Dave, yani hata wamesahau walienda na gari. Sasa amefika mbele, ameanza kusimamisha gari za wenyewe. Eti anaitisha. Wanamwambia so, anasema gari ni so so, na sisi tunataka tupande na kumi kumi. Mnapanda 10, gari yenu iko wapi? But anyway, ujue hao watu walirogwa akili ikachanganyikiwa tu pale. But the more walikuwa wanaendelea kusonga, akili ilienda kukua safi na mbele. Juu hata mwenye alipelekwa. Sasa hii ndiye alirogwa, hata ni kama alikuwa anaongoza kwenda njiani. Imefika mbele hata wajuani. Guys, mmeamini kuna nguvu za wachawi? Mmeamini kuna uchawi? So wakati mwingine msikuwe mnaona tu vitu mnaichukulia hivi hivi. So hapa wame lost, they have lost. Sasa wacha turudi kukua serious. Wamepoteza. Simu ya Charles, mjue iko na information kadhaa. Hiyo simu ya Charles ilikuwa imebeba information kadhaa. Juu mlisikia akisema amekuwa undercover, amekuwa undercover. So kumaanisha hiyo simu imekuwa ikibeba vitu mingi zile za undercover, juu amekuwa kule na amekuwa kwa territory. So hiyo simu imeenda, vitu za undercover zote zimepotea. Aya, sasa kuna hii bunduki ni ya serikali. Charles, bunduki ya serikali imeenda. Kumbukeni ya Freddy ilienda. So that's another case. Kama wataitishwa bunduki watatoa nini? Na kama wataenda Zanzibar, guys, hiyo bunduki hawataipata, hawatapata kama hawatapanga safari kwenda Zanzibar, hiyo bunduki haitapatikana. Cause hata ukirudi pale, wembe ni ule ule.
Kama watarudi pale bila pasta, na hata mkae mkijua Mavingumu anaongezanga spirits zake, mababu, nguvu zake anaongezanga daily. So hata wakirudi pale na mapastors watavunja tu zile nguvu za wachawi pale, but sasa territory iko kule ndio iko na nguvu kubwa. Msingi ambao uko kule juu ni kubwa zaidi. That's why unaona hapa watu wezi, hata pastor wangeenda, I'm very sure wangeenda na apostle, hiyo bunduki wangeichukua. But sasa badala ya kuchukua bunduki, wameenda wakaacha bunduki. Unajua watu, it's like wame waste energy. Ile energy walikuwa nayo wakashika vizuri ule jamaa, ule mganga mwenzao. Juu it's like huyu mzee ameona ni kama huyu kijana ameungana na nani? Na kina Charles. It's like ameungana na kina Charles. That's why walikorogwa akili ikabaki pale kwa nyungu. Wakati waliondoka, ndio hiyo akili ilikuwa inatoka kwa ile chungu pole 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 pole. So ni kama ni walirogwa wote. Then Dave akafukuza huyu kijana. Mimi sijui kama huyu kijana kule alienda kule mbele, alienda kugongwa na gari ama akili yake ilirudi ikakuwa sawa. Dave wenyewe mi I hope wako sawa. Mi najua wako sawa kwa sababu walichanganywa tu watoke pale. Alafu msisahau ni dhabihu. Ni nguvu ya dhabihu ndio ilifanya watoke pale. So guys, mimi nataka ni sasa penye imebaki mwache tu nicheke. Na mimi nitaweka tu macho. Juu yenye imebaki kama wataenda Zanzibar, hakuna kitu wanaenda kufanya. Juu hii kitu sasa imekuwa ni kama ni drama, inakaa movie, inakaa video, haieleweki. Kuna part ya kucheka, kuna part ya kulia, kuna part ya kuacha mdomo wazi. Sasa niambie hivi, nani atasaidia hao watu? Msisahau Freddy haizi rudi huko. Juu Fred hata like alikuwa anaona zile video, anashtuka anauliza ni mimi. Freddy mwenyewe hata amini. I'm very sure hata Fred akiambiwa rudi, rudi kwa ile territory, Freddy haizi rudi. Fred haizi rudi. Kula alirogwa hata ajielewi. Simu ya Fred ikapasuka. Aya, Charles yake imebaki. So kama ni kununua tena Charles nafaa nunuliwe simu. Freddy mliona yake ilipasuka. Ikipasuka hivyo tena anataka simu ingine. So guys, kitu yenye iko hapa, hii kitu imeshikana imekuwa ngumu. Mimi nikijaribu kuona kuna premiere inakuja, eti bado wanavurugana na ule mganga. Sasa unaona walifanya zero work. Waliamka wakaenda wakavurugana wakaasha moto. Energy ilienda waste. Wali waste energy bure. Sasa moto walikuwa wanaasha ni ya nini? Hakuna kitu walichoma. Si zile matambara tu, I think ile ni bush, nguo za watoto maybe walikuwa wanafanyiwa vitu zile nguo zenye walichoma. Hakuna kitu imefanyika. Hiyo ni territory ya waganga. Bravo si mjinga wakiwa na nani na Mavingumu, of course walijua watarudi pale. Na Dave kama angekuwa mtu mwingine angejichuna wakati Freddy alirogwa. Anyway, guys, let us thank God kwa ile dhabihu ambayo Freddy alitolewa, kuna namna ambayo imefanya, kuna venye imewapigania. That's why saizi wako sawa. Na kama ingekuwa hiyo dhabihu, tungekuwa tunalia tena, ingekuwa story ingine, tunachanga tena dhabihu ya mtu mwingine. Power ya dhabihu, hello. Guys, kama unajua umecheka, sijui tutaomba msamaha acha ama tuache ikae hivyo. But yani hatujacheka kwa ubaya. Tunacheka juu ya vitu zenye wanafanya. Juu Charles mwenyewe hata hajielewi. Ajui arudi nyuma, ajui aende mbele, ajui alikuwa na nini. Anyway guys, bye. Mkuwe na siku njema.